Wakulima wa kahawa tujisaidie. Na mwisho kabisa pia nani kwa coffee factories, maana zikiwa pale nilikuwa naomba ya kwamba uweze kutuletea mbolea mashinani ifike kwenye
Senate Septemba wiki la kwanza nitaongea na watu wa NCPB na nitamtafuta waziri na PS wa kilimo, kwa sababu Mheshimiwa Rais alikuwa amesema mbolea ikiletwa kama Bungoma ipelekwe Mianga, ipelekwe Isang'alo, iwe ifike karibu na mkulima katika nchi ya Kenya. Sasa kama mwenyekiti wa kilimo yangu ni kufuata serikali kuu na kumkumbusha Mheshimiwa Gavana wa kaunti ya Bungoma kwamba serikali ya Nairobi itafanya yake na sisi wa Bungoma tufanye yetu, ili mkulima asiumie akishangaa atamlilia nani, ilhali sote tuna masikio na tuna macho na tuna uwezo wa kufanya kazi kuboresha maisha ya mkulima wa Bungoma.
Wakulima waweze kupatiwa ile inaitwa sensitization ya kutosha, ili tujue ile mabrokers. Hiyo ndio kitu bado mabrokers bado wako wengi na wakulima wanapambana na hii watu. Wewe ndio unaweza pambana na hii watu mpaka ukawatoe kwa laini, wakulima wapate pesa yao.
Sasa kama nyinyi ndio mnapeana test, kwa nini mnaruhusu watu wengine kuongoza ambao hawapandi kahawa? Wanakula pesa yenu. So from here, I want to urge you members, farmers who are here. Ukisikia kuna uchaguzi unaenda kufanyika katika society, mahali ambapo wewe unapelekanga mazao yako, make sure you go there and participate.
Yale mmesema mnataka miche iletwe katika society zenu, mimi nimesikia sauti ya wengi ni sauti ya Mungu. Pia nitaongea na viongozi wenu wa pale factories, nikileta packets za mbegu mzalishe hapo, na pia wagawe wakulima kutoka pale societies ama factories ziko, ili tupunguze ufisadi na pia mawasiliano yawe moja kwa moja na wakulima. Ukulima umegatuliwa, lakini kaunti nyingi katika nchi ya Kenya haijaandika wachapakazi wale kimombo tunasema extension officers, wakulima ama wakufunzi wa mashinani ama nyanjani. Sasa ikatugharimu tufunze baadhi ya wale wakulima watatu watatu, ili watakapopeana mbegu ama miche wafunze hao wakulima yale tuliwafunza jana, ili wakianza safari wawe wanajua.